Kimsingi ni kwamba shauri la leo tumelipeleka chini ya ibara ya 108 ya katiba, lakini tukisoma pamoja na Adjudication and Application of Law Act ile kifungu cha 2(3), na kimsingi tunajaribu kuchallenge au wateja wanajaribu kuchallenge ule utaratibu mzima na content nzima ya mchakato mzima wa utiaji wa saini mpaka kuridhiwa na bunge kwa hii inaitwa IGA, ambayo serikali inawaambia wananchi ni makubaliano, lakini kimsingi walichokipitisha bungeni, walivyoifikisha bungeni waliwaambia wabunge ni mikataba au ni mkataba. Kwa hiyo kimsingi tuna challenge hilo na tunalichallenge katika aspect mbili. Moja ambayo kwa ufupi tunaweza kusema ni ule tuna challenge ule mchakato mzima uliotumika mpaka ile jambo kufika ndani ya bunge na kuridhiwa, kwa sababu jambo lile linahusu mali ya asili ambayo tayari ina sheria yake, ina miongozo yake, ambayo miongozo ile moja ya sheria yake kifungu cha 11(1) kinatambua umuhimu wa wananchi kushirikishwa kwa mujibu wa kifungu wa ibara ya 27(1) ya katiba. Kwa hiyo kwa makusudi na kwa kudhamiria, serikali ilificha hichi jambo na ikakaa kimya na huu mkataba, kwa sababu waliusaini Agosti, lakini wakaupeleka bungeni ghafla kana kwamba ni hati ya dharura, kitu ambacho sio cha dharura. Kwa hiyo walipofika bungeni wakatoa tangazo, wakaliweka kwenye website ya bunge tangazo saa 7 mchana, wanawataka watu kesho saa 7 wawe wameshafika Dodoma, watu milioni 50 kutoka sehemu mbalimbali. Na changamoto kubwa tunaolalamikia ni kwamba wananchi hawakupewa fursa ya kutosha kuja kujieleza au kutoa maoni yao, kwa sababu kwanza mkataba ule haugusi bahari tu ambao tungesema wananchi wa Dar es Salaam hata sijui kama wana magari ya kutosha na usafiri kwamba watu wangejaa Dodoma, lakini kumbuka kuna mtu yuko Mbamba Bay, so kuna mtu yuko Nyasa huko ziwani, kuna mtu yuko ziwa Victoria kule juu kabisa. Kwa hiyo kuna mtu yuko Lake Tanganyika kule chini. Kwa hiyo ukitizama kwamba consultative process ilitakiwa iwe ya kutosha, muda wa kutosha, na sheria inataka mikataba ya namna hii kabla haijaridhiwa au kukubalika kuanza kufanya kazi, lazima iwe exposed kwa wananchi. Kwa hiyo hilo tumelichallenge. Lingine tulikuwa tuna challenge kule bungeni ni kwamba kuridhiwa huku kumekiuka pia katiba ya nchi. Kwa nini kumekiuka katiba ya nchi? Tunaona kama kumekiuka ibara ya 28 ndogo ya tatu, ibara ndogo ya tatu, ambapo utaona inaondoa constructively, ukisoma ule mkataba unaondoa sovereignty ya nchi. Yaani Tanzania inajisubject kwa Dubai na tayari tunakuwa na nchi ndogo, yaani Dubai inakuwa ni nchi huru ndani ya Jamhuri ya Tanganyika ambayo chochote tunachotaka kufanya tutafanya kwa majadiliano. Yaani hata jambazi likikimbilia kule ndani itabidi tukae kwanza kwa majadiliano, tuone kama wao wataridhika tuingie kumkamata. Tukitaka kufanya mambo yoyote ya law enforcement nini, yaani ndani ya nchi kuwe na kinchi kingine ambacho kina madaraka, kina ukamilifu wake, kina kiburi chake, hakiingiliwi, na ambako chochote tunachotaka kufanya kuhusiana na mali asili ya bandari zote za bahari na za maziwa, lazima tuende tukanyenyekee, tuombe kwa unyenyekevu, atufikirie kama yeye ataendeleza au la. Kwa hiyo ile ni kusubject sovereignty. Sisi tulipata uhuru ili tuweze kujiamulia mambo yetu, tulipata uhuru tuweze kujitawala, tulipata uhuru tupate fursa za kusimamia rasilimali zetu. Hata mkoloni kwa kuwepo naye, kwa kuwa naye hapa hakuwahi kufanya vitu vya namna hiyo, lakini mkataba huu uko very subjective na umeifunga nchi mikono na miguu na kuiweka mvunguni, na sasa nchi itakuwa imekaa chini ya miguu ya Emirates of Dubai, na chochote atakachotaka Dubai ndicho kitakachofanyika. Na vile vile hataki kuingiliwa, hataki usumbufu. Akitamani ardhi atataka apewe na ilipwe kwa fidia za fedha za mlipa kodi wa Tanzania. Na by the way, mimi napenda kuwa mkweli sana Tanzania wa Tanganyika, kwa Sababu mali iliyochukuliwa au bandari iliyochukuliwa constructively imechukuliwa eneo la Tanganyika tu. Hali hili nalo tumelilalamikia kwamba namna hii inaathiri matakwa na masharti ya nchi. Lakini bado vile vile ukienda mbele zaidi, ukitazama mkataba ule kwa namna walivyouweka na namna walivyosaini, huwezi kuelewa kwamba ule ni mkataba au ndio tumefuta katiba yetu constructive, kwa sababu tulikuwa tukipigia katiba mpya. Sasa tuna mkataba, sheria nyingine ya juu. Yaani ule mkataba jinsi ulivyo umekuwa sheria ya juu zaidi na umepata hadhi ambayo unakuwa sasa juu ya katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa na sio jambo dogo. Jambo lingine tunalolalamikia ni kwamba kumekuwa na vague construction ya zile provision au zile article, yani yule drafter wa article wa upande wa Tanganyika, mimi nadhani kwanza either alikuwa akitafuna korosho na kunywa juisi tu, he was not even reasoning, kwa sababu ukijaribu kutafuta logic kwamba hata ningempeleka mtoto wa mwaka wa kwanza wa sheria asingeweza kuwa kipofu wa kiwango kile. Mikataba ile is too unilateral coach, na iko katika namna ambayo kwa vyovyote vile inaonyesha kwamba kuna mmoja alijua anachokifanya na mwingine hakujua chochote anachokifanya. Ukisoma pale juu wanasema kutakuwa mkataba huu utatumika na laws, nadhani article 21, laws of English laws, lakini ukishuka chini tena wanakwambia EGA itatafsiriwa kwa laws, English laws. Ukienda chini wanakwambia host government agreement, na hii itatafsiriwa na kufanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Alafu ndani ya article hiyo hiyo wanasema pamoja na EGA itakayotumika kwa sheria za Uingereza. Maana yake nini? Kwa nini wameweka pale? Sio kwa bahati mbaya, wamecoach lile neno, na kwa sababu wanajua EGA ndio ground norm ya mikataba mingine yote midogo midogo. Kwa hiyo EGA ita prevail wakati wowote. Kwa hiyo maana yake nini? Ukizuka mgogoro hawatataka kusikiliza kwa kupitia mahakama ya Tanzania, wanataka kusikiliza mgogoro kwa kupitia, kwa sababu watasema issue ina involve EGA. Kwa hiyo itabidi waende sehemu inayosikiliza mkataba mama, na mkataba mama kwa mfano unapokwenda anasema laws of English laws. Kwa nini anataka English laws? Maana yake anataka kukwepa sheria yetu ya maliasili, vile vile anataka kukwepa sheria yetu ya umiliki ardhi. Ndio maana anajisogeza huku pembeni ili mtakapoanza kutaka kuenforce, yeye aseme no, I'm not bound by Tanzanian law. Look at the EGA, you signed, you ratified, you domesticated it. Kwa hiyo moja kwa moja I'm not bound kujisubject kwa jurisdiction ya Tanzania kwa sababu some of the issue ziko kwenye EGA. Sasa zile rough provision zote tunataka mahakama iziangalie na ili itoe amri kwamba waziri mwenye dhamana arudi na hilo dubwana lianze mchakato upya wa kwanza kuinvolve wananchi, lakini pili kupeleka bungeni liwe redrafted, na vile vile atake concern, kwa sababu hata ukiangalia azimio lilivyopitishwa bungeni ilikuwa kama biashara ya mitumba, kuuza ile mitumba ya 200 200 ya serembua, ile mtu anasema zote 500, zote 500, na it was mchezo wa kitoto, yani it was a serious matter, lakini bunge lilichukua kama mchezo wa kitoto kiasi kwamba hata schedule of amendment huwezi kuiona wala kura hawakupiga. Sasa kwa hiyo prosesi zote hizi tumezichallenge kuziweka katika fungu moja kwamba kwanza process nzima pamoja na mkataba ule uko ni affront or against katiba ya nchi pamoja na sheria zetu zinazohusiana na rasilimali za nchi. Kwa hiyo haya ndio mambo tuliyoyafikisha mahakamani, na leo kesi ilikuwa inatajwa, kesi imetajwa, na vile vile wenzetu walikuwa bado hawajajibu na wameomba kwamba wapewe siku 21. Kwa hiyo tarehe 14 ndio wanaleta majibu. Na kama kutakuwa na majibu yetu ya nyongeza, basi tumeambiwa tupeleke tarehe 19. Lakini vile vile tumeiambia mahakama kuhusu umuhimu wa jambo hili kwamba mkataba huu lazima uangaliwe kwa hatua za dharura, kwa sababu kuna hatua zingine ambazo zikishafanyika Moja kwa moja zitakuwa irreparable na zitakuwa zisababisha maumivu au madhara makubwa kwa nchi kwa kiwango ambacho hakiwezi kurekebishika na kikaharibu kesi nzima iliyoko mahakamani. Kwa hiyo tuliomba kwamba mahakama isikilize kwa dharura, lakini vilevile tunapeleka maombi ya dharura kuomba conservatory orders kwamba angalau basi mambo yote yabaki jinsi yalivyo mpaka mahakama itakapopitia, pande zote zitakaposikilizwa na uamuzi utakapotoka, ili tuone sasa ni nini kitafanyika. Kwa hiyo nadhani kesho, kesho kutwa tutapata summons na tutarudi mahakamani ili tuweze kuendelea kuishia hapo tulipoishia. Lakini kimsingi au kwa ufupi zaidi, hichi ndicho kilichojiri kwenye hili shauri ambalo mawakili tunaolisimamia ni mimi wakili Boniface Mwabukusi, lakini niko na mwenzangu Philip Mwakilima pamoja na Livino Ngalimutumba, lakini walalamikaji ni Chengula, wakili Chengula, lakini vile vile mlalamikaji mwingine ni Alphonse Lusako, lakini vile vile yuko Ngonde, lakini na bwana Nyalusi. Hawa ndio walalamikaji katika shauri hili ambalo liko Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ya Mbeya.